Kwa majina naitwa David Shabani, ni kijana wa Safina ambaye sasa hivi ni mwalimu wa upishi Morogoro. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Safina kwa kunitoa mtaani. Nakumbuka nimeingia mtaani nilikuwa na umri wa miaka 13. Nimespendi kule mtaani kwa muda mrefu kidogo mpaka pale nilipokutana na staff wa Safina ambao ni Brother Nico na Teacher Adam. Walikuwa wanapenda sana kunishauri au kunielekeza namna ya mtaani sio kuzuri, lakini nilikuwa kidogo sio msikivu kwa sababu maisha mtaani kidogo yanakuwa yana changamoto nyingi, uhuru mwingi labda. Kwa hiyo ndo kama hivyo, kwa sababu nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo wakaendelea kuongea na mimi. Mtaani pia kuna machangamoto mengi sana, lakini bado ikawa ngumu sana kutoka. Inawezekana mtu ukawa umelala au ukapigwa au ukalala kwenye sehemu ya baridi. Kwa hiyo changamoto nyingi sana, kuvuta bangi, maana kuna makundilika mengi sana, kuvuta bangi, kuvuta gundi na mambo mengine mengine ya madawa. Lakini namshukuru Mungu kwa sapota kubwa sana walionipa Teacher Adam na Brother Nico kwa kuendelea kunishauri mpaka pale nilipotoka nikakubali kwenda shelter kukaa, nikakaa. Baada ya muda nikatoka nikaenda shule nikasoma, nikaenda kusomea hotelia upishi. Na namshukuru Mungu nikamaliza masomo yangu na sasa nipo nasaidia Morogoro kwa vijana wenzangu na wanafunzi pamoja, tunajaribu kushare mawili matatu ambayo mimi nimejifunza. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu aliponitoa mpaka hapa nilipofika, namshukuru Mungu. Asante sana.